Ladies and gentlemen, wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. The way ambavyo huwa nawaambia kwamba ni sehemu pekee ambayo lazima nikudondoshea exclusive, huwa namaanisha niko nyumbani au ofisini kwa Dr. Manyaunyau bwana. Hapa ndo harakati zote zile, mtu katibiwa, mara sijui kaibiwa mume, mara nini, vurugu zote ambazo zinajua na matatizo, Dr. Manyaunyau hapa ndo suluhisho, sio? Tupige naye story mbili tatu, tutazungumza naye mengi kuhusiana na kazi yake, anavyoshine nini.
Yeah. Eh.
Oya, chana ganga mara sijui mambo tofauti tofauti, wanakula kodi fresh wenyewe wanaondoka. Dr. Manyaunyau vipi?
Bwana poa, mambo ni aje?
Safi, mambo yanaenda.
Ah, Mungu anasaidia. Karibu sana.
Ah, asante, una baya mzee wangu.
Sina baya, naona umeingia kilingeni.
Eh, nipo kilingeni.
Au umekuja kumbusti bosi nini mzee? Maana mchelewaji, maana nyinyi vijana mkija hapa mkinyanyuka tu utasikia bwana hamna hata kidogo dogo.
Eh, eh, eh. Ah, ndio hivyo unajua tena.
Ili mradi tu mambo yaende, au sio?
Eh, sawa sawa.
Ni kweli. Karibu ndugu yangu.
Ah, asante sana. By the way, kuhusiana na kazi zako imekuwa kuna watu wakijaribu kuangalia sana kwamba Dr. Manyaunyau ana uwezaje yani kutoka Tanzania alafu aende zake kufanya tiba za uganga nchini Marekani.
Kwa Mungu bwana hakuna kinachoshindikana. Ila kwa sisi wanadamu ndo kidogo tunaweza tukaliona ni gumu, lakini kwa Mungu akiamua kufungua mipaka basi kokote inakwenda.
Mm. Mm.
Unajua wanasema siku zote ukifanya kazi nzuri basi huwa kazi yako yenyewe inakutambulisha sehemu mbalimbali.
Mm.
Mimi kitu ambacho kimenipeleka Marekani ni kazi yangu.
Mm.
Mimi ni mkongwe kwenye hizi kazi, na nikisema ni mkongwe ni mkongwe haswa. Nadhani kwa umri wako uliokuwa nao mimi toka nimeanza kuvuma kipindi hiko cha miaka hiyo ni miaka mingi sana.
Mm. Ah, kwa kweli.
Kwa hiyo watu wameona mchango wangu, sifa zangu zimetoka Tanzania zimekwenda kimataifa.
Yeah. Mm. Mm.
Yani zimekwenda kimataifa. Kwa hiyo kule watu kimataifa manake wamezikubali.
Mm.
Na bahati mbaya mzuri huwaga napokea wageni mpaka wazungu tangia nilikuwa nipo hapa. Wazungu wengi wanatoka huko ng'ambo wanakuja hapa kwangu, wanakuja kufanya research zao hapa, kuna vitu wanakuja kunioji, wengine wanarusha huko kwenye media zao huko na nini, ni kwa ajili ya sifa zangu jinsi wanavyozisikia kule ambazo zilivyo.
Ya bana. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa mimi kuvuka kwenda zangu Marekani, haikuwa rahisi kidogo ya, lakini kutokana na juhudi zangu na maombi mengi nikaweza kuvuka, kwa sababu kwenda Marekani kumpeleka huyu Babu Alola kumvukisha hiki chuma hiki kwa sababu nilipata nacho shida.
Mm. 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 Mm.
Kwanza nilikuwa nafikiria unajua unaweza ukawa mganga na una mbinu nyingi za kufanya, lakini pia ukawa hujiamini.
Yeah. Yeah. Sure.
Sijui umenielewa kwamba pale airport wanasemaga nako kuna mazindiko, unaweza kukuta pale mazindiko.
Mm. Mm.
Unajua airport wanapokea wageni aina tofauti tofauti, unaona eh?
Yeah.
Sasa hizi ngoma kweli nitavuka nazo pale airport?
Mm.
Unaona bwana.
Yeah.
Na bahati mbaya nzuri na mimi kidogo nikagusa kichwa cha huyu bwana mkubwa hapa, nikamwambia bwana, ndugu yangu, mimi natakiwa nikuvushe kwa sababu nisipokwenda na wewe Marekani manake hakuna dawa zitafanyika, kwa sababu huyu ndo mizimu yetu na sisi tunatumia vitu vya asili.
Mm. Mm. Hakuna raha. Yeah. Sure.
Sasa siwezi kwenda kule kama naenda kuimba Bongo Flava.
Mm.
Kwa hiyo bwana mkubwa akaniambia wala usiwe na wasiwasi, wewe twende.
Yeah.
Na kweli nilipofika naye pale kidogo nikabidi kwanza nipige cross ule uwanja pale nikauzunguka si chini ya mara 7.
Mm. Yeah, airport.
Nimepiga airport pale. Kapiga nikachukua mchanga huku, nikachukua mchanga huku, nikachukua mchanga huku, nikachukua kioo, ikabidi niangalie pale yuko nani, yuko mzito au yuko mwepesi.
Mm. Ah, sahihi.
Unaona bwana, lakini nikacheki pale nikaona huyu mwepesi.
Yes.
Unaona bwana, kaambia bwana mzee, leo naona kidogo pale kuna mwepesi.
Mm.
Ila kama siku ya tatu za nyuma kulikuwa kuna mzito pale.
Do.
Kwa sababu unajua hata mzito anapoinuka kwenye kile kiti huwa anaacha alama, alama yake huwa inakaa si chini ya siku 7.
Mm. Eh bana.
Unaona eh? Sasa mimi nilipofika pale siku ya tatu yake nyuma kuna mtu anakaa kwenye kile kiti ni mzito, na kama angekuwa yule kidogo naona tungevurugana pale.
Ah. Mm. Ah.
Unaona bwana.
Sawa.
Ah, basi mimi nikaweka weka mambo yangu pale vizuri, madawadawa yangu, mzee huyu akaingia kwenye begi, kwenye skani pale.
Mm. Mm.
Sasa mimi kitu namna hivi.
Ah. Pita.
Unaona bwana. Sasa ile napitisha zangu pale, unaona bwana huyu kwanza apekuliwe huyu.
Ah.
Kaambia fungueni. Nachoshukuru kufungua, wakaona tu vile dawa tu vya miti miti, mzee kanyuti. Kashangaa kuniuliza lidude.
Ilionekana.
Hili bwana pale halijaonekana.
Kwenye skani ya poti.
Nikashukuru kwenye skani. Ila haya majani jani yangu ndo ameyaona.
Eh.
Bana hii ya nini? Nikamwambia bana hiyo ya tumbo, hii ya nini? Bana hii ya nguvu ya kiume, hii ya uzazi, hii hapa ya malaria, hii hapa ya kitu fulani. Kwa hiyo bana mimi nimealikwa kidogo, naenda kuwakilisha nchi.
Sasa. Ndio.
Sijui umeelewa.
Yeah.
Mbona wanamuziki wanakwenda kuwakilisha nchi? Kwa nini sisi waganga tusiende kuwakilisha nchi? Kwani sisi hatuna haki?
Sasa.
Bana haya sasa dawa dawa na nini? Nikamwambia hapana, mimi naenda kuwakilisha nchi.
Ndio.
Unaona bwana? Kweli bwana, huku na huku jamaa, basi mimi nikavuka zangu pale, nikatamba zangu. Na wakati huo pia nilivuka na kimbunga huko. Nilivuka naye kimbunga wangu naye kapita pale pale na kuonekana.
Na kimbunga naye alionekana.
Sasa hao ndio wenyewe wa kazi.
Yeah.
Unaona sasa kimbunga huyu yeye alikuwa na mambo yake mengine, huyu ana mambo yake mengine.
Yeah.
Hata wengi waliokuwa kule Marekani waliokuwa wakija walikuwa wanakutana na huyu, huyu alikuwa hakutani naye. Huyu yeye alikuwa kazi yake kuwatizama wao. Huyu anaitwa Babu Alola. Sawa, alikuwa kazi yake yeye kuwatizama wao tu. Sawa. Huyu ndo alikuwa kazi yake kufanya mambo ya pale ya matambiko, mambo madogo madogo.
Sahihi.
Kwa hiyo nilivyokuwa zangu nimevuka na kufanya kule mambo yangu, nikachukua hiki chuma, nilivyovuka kule nikaenda nikaweka kwenye kichuguu mlima mkubwa sana. Kaambia basi kwanza wewe kaa zako huko kwanza, kafanya matambiko yangu, nikaanza sasa kutoa nini? Kutoa tiba Marekani.
Marekani.
Na nashukuru kwa kweli nimefanya mambo makubwa mno. Yaani mpaka naondoka pale Marekani watu hawataki niondoke. Unajua tiketi yangu ya ndege nimekuwa kila siku baada ya muda fulani nataka kuondoka, watu wanaambia wana cancel, wanalipia tena.
Bana.
Si chini ya mara 5 watu wamecancel safari yangu. Ndio maana nimekaa pale takribani miezi 3 na siku kama 15 hivi.
Kabisa.
Unaona eh? Kwa hiyo baada nilivyokuwa pale tena nimepata mwaliko baada ya watu kusikia sifa zangu. Sawa, bwana huyu mtu bwana ni mkali wa haya mambo ya mitishamba. Kwa pale nilipopata zangu mialiko, sasa nimepata mwaliko wa kwenda London. Kwa baada kama ya wiki 2 hizi hapa nitakuwa London. Pia mzee huyu sasa, na japo nimwambia, lakini na uhakika kwa jinsi nilivyojipanga atavuka pale na bila wasiwasi wote, na anaingia zake London kwa malkia huko, anaenda kufanya mambo yake.
Kabisa. Bila wasiwasi. Kabisa.
Yeah.
Kipi sahihi kwa ndugu zetu hawa wazungu?
Ndio.
Inasemekana kwamba sio watu wa hivi vitu, mambo ya madawa ya mitishamba, uganga. Tumezoea kuambiwa kwamba na wazungu hao tiba zao hospitali in case maombi basi, hivi sio vitu vyao. Sasa kidogo unapata ukakasi hapo, kwa nini Dr. Manyaunyau anaweza kuwatibu wazungu na bado anaendelea kukusubirisha ticket na ticket na una safari ya kwenda London?
Kwanza mimi sikubezi sana nilivyokwenda kule kwa ajili ya wazungu. Ya, nimebezi sana kwa watu ambao walioniita.
Okay.
Ehe, ila wengine watakaye kuja ni extra.
Yeah.
Sawa? Lakini tukisema wazungu hawatumii mitishamba, hakuna watu ambao wanatumia mitishamba kama wazungu au haya vitu hivi vya asili asili. Mfano mimi nimepata tena mwaliko tena, nadhani nitakwenda Marekani kwenye mwezi wa 10, 11. Wana sikukuu yao ya wachawi.
Okay.
Kule wanafanya kule sikukuu yao ya kichawi kabisa, yani wao wana siku zao. Sema wao wenzetu uchawi wao sio kama wakwetu ambao wewe kila muda tu mtu kakukosea haja kukosea au unamtandika tu.
Sure.
Yani wao wanakutandika kwa kutumia teknolojia. Sawa?
Yeah.
Lakini sisi yani akikuona tu umevaa vizuri, sisi hapa huyu mbona kama kavaa anapita anadundika, unacho.
Sure.
Wakikuona shuleni unasoma tu vizuri, bwana mbona huyu kama anasoma vizuri, unayo. Sawa. Kwa hiyo wale wenzetu wanafanya kujipongeza, yani ule uchawi wao wa ndege, waligundua saa, waligundua nini.
Yeah.
Kwa hiyo wanatoka hewani sasa, kwa sababu mara nyingi wao huwa wanaishi wengine mavitu yao yanakaa chini. Kwa hiyo sio vitu ambavyo unaweza ukakanyaga mle usivione.
Sahihi.
Sawa? Kwa hiyo wao sasa siku ile ndio wanatoka hadharani. Kwa hiyo unaweza ukawajua kwa mara moja tu kwamba bwana, kumbe nyumba hii ina mchawi, kumbe nyumba hii ina mchawi. Lakini baada ya hapo ikiisha ile sherehe huwezi tena kuwaona wakifanya yale mambo. Alafu kingine, Marekani kuna uchawi mwingi kuliko Tanzania.
Bana.
Sijui umenielewa. Kule kuna uchawi mwingi kwa sababu mimi nimefika na mambo niliyokutana nayo kule toka kuzaliwa mwingine sije kuyaona. Na magonjwa niliyokutana nayo kule ni makubwa ambayo wazungu wenyewe wameyashindwa, kwa sababu mzungu hawezi kukupa dawa endapo kama yeye haja prove kwenye kompyuta yake.
Yeah.
Sawa, akiona kitu yeye hajaona anakwambia siwezi, kwa sababu yeye mzungu anaamini kwake kwamba kuona kwake Ndio kuamini kitu ambacho hajaona bla bla hapendi.
Yeah. Sure.
Kwa sasa unakuta wengi sana wametolewa mahospitalini kwamba bana sisi hatujaona tatizo, na ukuta mtu kweli anaumwa, amevimba tumbo, lakini mzungu anakwambia bwana wewe hata kama umevimba mimi sijaona, sasa nitakupa dawa gani?
Mm. Mm. Sahihi. Mm.
Sasa kumbe yale ni mazongwe. Kwa hiyo mimi kufika kwangu pale Marekani nilikuwa kama mkombozi wao.
Yeah.
Yaani nilikuwa mkombozi wao kwa sababu watu wengi walikuwa wakitapeliwa kwenye mitandao wakiwa wapo huko wanatuma pesa, bwana majini atakuja kuondoa uchawi, mtu aponi.
Mm.
Mwisho wa siku mtu anakufa. Mwisho wa siku watu dawa hawatumii. Mgonjwa yake dawa.
Yeah.
Mgonjwa yote yake dawa. Ukimpa dawa lazima Mungu ataleta shufaa yake.
Mm.
Lakini sasa wengi walikuwa bwana wewe hata ukiwa mbali mimi nitakusaidia kwenye maji, kwenye bahari, kwenye nini.
Mm.
Halafu kumbe mtu unampa pesa mtu hafanyi ile kazi. Nikaona tasinaharibika, ngoja mimi nichomoke nikawakilishe waganga wenzangu kule.
Mm.
Yaani niwafungulie njia kwamba waganga inawezekana pia kusafiri, kwa sababu watu walikuwa wanajijengea imani sisi ni wa hapa hapa tu.
Mm.
Kwa mimi ndo nimetoa mfano kwamba haya matunguli yanaweza kwenda kule na mengine nimeacha kule. Maana kule tayari nina ofisi zangu tayari.
Eh bana.
Sio, umeelewa?
Mm.
Kule tayari nina ofisi zangu. Kwa hiyo kule Marekani sasa hivi ndio makao makuu ya watu wa kule pia ambao nimeyafungua. Kwa hiyo anytime Tanzania kidogo, Marekani sana.
Mm.
Japo sasa hivi napata shida kidogo kutibu hapa.
Kwa nini?
Napata shida kutokana na hela.
Ah.
Unajua muamala wa kule ambao nilikuwa nalipwa na muamala ambao nilikuwa nalipwa hapa ni vitu viwili tofauti.
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi yani hapa ninachokifanya ni ule ubinadamu.
Okay.
Ehe, kwa sababu unajua bwana hela bwana ni shetani.
Mm.
Ehe, sasa kule ushazoea wewe kidogo kiasi kadhaa, ukichungulia kwa Tanzania unaikuta iko hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kidogo unakuta una utofauti.
Sawa sawa.
Unaona, hiko ndo kidogo kinanipa shida hapa kukizoea, japo mwanzo nilikuwa ndo nishakizoea, lakini sasa hivi kinanipa shida jinsi ya ku control.
Mm. Mm.
Kwa hata watu wengine wakati mwingine, jamani, nikitaja kitu fulani msione kama endeleeni cool down kidogo kidogo, mwisho tutakaa tu sawa na huduma zitafanya nini?
Mm. Eh.
Zitaendelea kwa sababu hapa ni nyumbani.
Sawa.
Lazima tuweze kuwasaidia na ndugu zetu, japo hapa nilishafanya kazi takribani miaka 15 sio 20 ya nyuma.
Yeah. Mm.
Lakini nikaona jamani, mguu utokao mtume ameuombea.
Mbeya.
Kwa hiyo lazima na mimi nitoke, nikajifunze mambo mengi. Kwanza nachoshukuru nimejifunza kwa sababu Marekani ziko miti ipo, pia madawa yapo.
Mm. Mm.
Unaona, kwa sababu nimekuja na dawa kutoka nazo kule.
Ah.
Sawa, nataka nije niwatibie nazo hapa.
Ah.
Na za hapa naenda nazo kule, nione ule uwezo wa zile dawa.
Ah.
Kwa mpaka kama sema yake nimekuja na mizigo mingi tumekaa bado sijaishusha kwenye mabegi na tafakari kwanza kupumua.
Ah.
Kupumua, unajua mji nao unabidi niuzoee. Unajua nilipata shida hapa ndani usiku ambao nimekuja sikulala hapo juu.
Kwa nini?
Nimeingia hapa nimeona kama vile niko wapi. Yaani nafika kwanza nikaja hapa ni nyumbani kwangu kweli. Unajua ule mwanga ambao nilikuwa nimezoea kuona ile nuru kule, yani nimefika nilala hoteli kwanza siku mbili, nikamwambia vijana hebu fagia fagia.
Ah. Yeah.
Yaani nikakuta nyumba kama sio yangu ndani sielewi.
Ah.
Yaani ninadondoka kwanza ile pipi kwa sababu unakuta kule watu usiku saa 3 ndo kama mchana, yani ile nuru sehemu light sehemu nalala, yani kila time vumbi ulioni, yani unakuta ile Kasema kweli nimetoka duniani.
Ah. Light, safi. Mm.
Kasema nimetoka duniani. Sema tu shida ilikuwa inanipa shida vyakula tu ndo.
Vyakula.
Nirudi hapa hapa sasa ndo vinanywea.
Ah, ndo nimeona kuna post ulisema una vimisi, ulishika tembele, yani
Humu Ya nimeshika tembele, mchicha nimevimisa sababu nilikuwa sivipati. Ukivipata kule unakuta ba miaka hiyo.
eh,
Yaani vimekaa kwenye mafiliza samaki, yeye wenyewe wamekaa muda mrefu.
yeah,
Kwa hiyo nilikuwa yani kula nilikuwa napata navyo shida kweli kweli kuvizoea.
kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi hapa kwanza nikaona hebu kwanza nirudi nyumbani, ndio maana sasa hivi navifakamia ili ile stoko kidogo ikaekae.
Eh, sawa.
Ili nikiondoka nitumie ile stoko kidogo iliyokuwa kwa kwenye mwili.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Sawa. Kwa kazi ambazo unazifanya na lifestyle yako ilivyo, ni vitu tofauti.
Ndio.
Mara nyingi sana wamezoea watu kuona waganga wakiishi maisha fulani hivi, labda loko kawaida sana, mavazi anayovaa.
Ndio.
Lakini Dr. Manyaunyau tofauti, unapiga vyeni, kodi nini huko mitandaoni, yani unakula bata, nyimbo za wasanii unasikiliza. Wewe kwako inakuwaje utofauti huu?
Bwana, mimi sio mganga mchawi. Unajua sisi waganga watu wanashindwa kutofautiana. Unajua waganga tupo wa aina nyingi sana. Unajua hata unajua mchawi na mganga, kwanza watu hawajui mchawi na mganga baba moja mama moja tu. Sijui umenielewa. Mfano watu wanavyomuona mwizi na polisi, kwa sababu wote ni binadamu.
Ah. Mm.
Ila tu mmoja Anaweza akaamua tu kujibadilisha akawa yeye mwizi, yaani manake akashindwa kugeuka, kwa sababu vitu tunavyovifanya hivi vyote, mimi nikitaka nifanye hapo huu uchawi ukuzuru wewe utakuwa uchawi, nikitaka niufanye huu uwe tiba utakuwa tiba.
Yeah.
Mfano hata hospitalini, sawa, hakuna madaktari wanashtakiwa kwa mauaji na ni daktari, sijui umeelewa.
Yeah, wapo.
Anaambia bwana, kifo chake umesababisha wewe kutokana na uzembe, sijui umeelewa.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo sisi sote tunategemeana. Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa tunavaa hizi nini hivi vitu, mimi uganga wangu ni wa kiasili, ni kipaji, lakini mimi alafu pia uganga umenijia nikiwa na umri, wanasema ndio umri wangu, damu bado changa, sawa ulivyonipata.
Aha.
Ingine nilichelewa kidogo. Sasa ndugu yangu, mimi sitegemei uganga ili niendeshe maisha yangu, sawa. Wewe kama ulikuwepo siku za nyuma, mimi ni mfanyabiashara, nina biashara zangu.
Yeah.
Uganga upo ndani ya damu kwa sababu ni wa asili wa wazee na siuwezi, lakini mimi mwenyewe natamani leo kesho ni uwashe, kwa sababu wakati mwingine hata mimi nikitaka pisi kali akishaniona tu hivi, mimi wakati mwingine nikitaka pisi kali nikishataja jina tu, wewe si ndio unang'ata paka yule, wewe si ndio unang'ata paka, sijui umeelewa.
Aha. Kimbia. Eh, ogopa mtu.
Mtu anaogopa. Mfano wewe mlete hiyo picha yangu kwanza. Sasa mtu akiona kitu kama hiki
Kabisa. Huyo paka huyo.
anakimbia. Wewe si ndio unakulaga yule nyau, unamng'ata kabisa na nini? Sasa mtu lazima aogope. Sasa mimi nitakupaje denda? Unajua kuwa napata shida sana kwa watoto. Denda mimi nitakupa mdomo umetoka hapa hivi.
Sure.
Basi unanikuta wewe mwanangu, mambo yanakuwa hayawi.
Eh,
Kwa hiyo wakati mwingine mtu unakuta unatamani.
sahihi.
Unatamani na wewe mtu uwe katika hali ya kawaida, lakini sasa inashindikana.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi nimejipanga kibiashara kwa sababu nimeanza kufight na historia kubwa sana katika maisha yangu mpaka hapa nilipofikia. Japokuwa mtu akiniona wa kawaida anaweza akasema da, huyu jamaa huyu jue yani anakula sana maisha, lakini huwezi kula maisha bila ya kupata shida. Lazima upate shida ndio uje baadaye ule maisha.
Sawa sawa.
Unaona eh? Kwa hiyo mimi sina miko. Sawa, uganga wangu hauna miko mimi kuto kuvaa, kwa sababu wewe unataka kumsafishia mtu nyota, umpe dawa.
Okay.
Sawa? Wewe mwenyewe umeshindwa kujisafisha, ukawa na nuru, ukawa na pesa, ukamiliki hivyo vitu unavyotaka kummilikisha mtu. Sasa yeye utampa nini? Ndio maana watu wengi wanafeli kwa sababu kwanza wanashindwa kujicontrol wao wenyewe maisha yao. Dawa unazo hivi, ushindwe hata kujiibia mwenyewe? Yaani wewe uwe na hela uwalishe watu, wewe mwenyewe ufe njaa.
Sahihi. Ni uongo.
Huo ni uongo. Eti mtu ukimwambia hivyo ndio masharti yetu waganga. Hakuna masharti ya wewe mganga kutokufanikiwa. Wewe ni mganga mchawi.
Sahihi.
Sawa? Wewe ni mganga mchawi. Kwa hiyo wewe hela zako, kwa sababu unajua uchawi unafilisi.
Okay.
Kwa sababu uchawi ni gharama. Ndio maana huwezi kumkuta mchawi ana maendeleo, kwa sababu wachawi siku zote kitu kidogo tu kile kile wanauziwa bei juu. Yeye furaha yake ni kukuona wewe ukiteseka, furaha yake akikuona wewe ukipata shida. Yeye ndo kwake yeye ni muhimu. Sasa hawezi kuwa na maendeleo, ni mtu ambaye asidi.
Kabisa.
Sijui umeelewa.
Sahihi.
Kwa sasa mimi sina uganga wa kiuchawi. Mimi na uganga ambao lili, kwa sababu kwanza sipokeagi rushwa. Unajua waganga wengi pia waga tunakuaga na tabia zile, mteja akija kama hivi, waga wale wachawi mara nyingi huwa wanatufuata.
Ah.
Wanakuja bana, huyo Juma kaja kufanya nini hapa? Oh bana, huyo Juma unajua huyo nimemtandika mimi, unajua huyo. Sikiliza mwanangu.
Ah.
Kwani kakupa ngapi? Ah bana, huyu mimi kanipa 10,000. Sasa sikiliza, huyo 10,000. Wewe unajua mimi uchawi nilomtandika huyo unagharimu shilingi ngapi?
Eh bana.
Naona hapo eh?
Ah.
Kwa hiyo yule sasa anachokifanya anatoa fungu.
Anakupa mganga.
Anakupa mganga. Sasa wewe mganga kwa njaa zako zile ulizokuwa nazo ndio unafanya nini?
Pokea ile.
Unapokea.
Alafu namdanganya mteja.
Unamdanganya sasa yule mteja. Badala sasa wewe ya kumpa zile dawa ambazo unazo wewe, unampa dawa za ule mchawi ili ukamwangamiza yule kabisa.